Unakuja kuingia kwenye ndoa, ulikuwa na mahusiano na vijana 7, 8, na pengine hata na mwenzako pia, sio kwamba mnapona. Huyu alikuwa na wasichana 5, 6, huyu alikuwa na vijana 5, 6, nyie mmekutana katikati pale. Yaani nyie mlivyokutana hivi, yaani hakuna mwenye afadhali. Hiyo ndio inaitwa mbwa kala mbwa hiyo. Mkikutana pale, badala ya ninyi kuboresha pendo lenu kama wanandoa, changamoto ikitokea kidogo tu unaanza kichwani mwako kama ni mdada, yaani huyu nimemuomba hela kidogo tu kaninyima, yaani angekuwa kamugisha hapa saizi si angenipiga tu na laki yangu. Akili ishahama hapo, ishahamia sehemu nyingine. Ukiona kasoro kwa mwenzako unaanza kumkumbuka tena mtu mwingine. Kwa tunapozungumzia njia ya maisha, tusiache kama vijana kujiuliza maswali. Hatujafika bado, hatuwezi kuwa na majibu. Lazima tuwe ni watu wa kujiuliza maswali. Na katika kujiuliza maswali, unaposema nataka niwe nani, unajiweka kwenye njia ile ile ya kutaka kuwa.